Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tukio hili la Isra na Mi'raj ni tukio adhima, ni tukio kubwa, ni katika miujiza mikubwa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuthibitisha ukweli wa utume wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, pamoja na ukubwa wa tukio hili, lakini hairuhusiwi kuadhimisha usiku wa Lailatul Isra. Pamoja na utukufu na ukubwa wa tukio hili, Waislamu hawaruhusiwi kufanya sherehe yoyote katika usiku wowote wa mwezi huu wa Rajab wakidai kwamba tukio la Isra lilifanyika katika mwezi huu wa Rajab. Hakuna anayejua katika Waislamu, hakuna yoyote anayejua tukio hili la Isra na Mi'raj kwamba lilitokea lini. Hakuna anayejua. Na hii ni siri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwafichia umati wake jambo hili. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameficha mambo mengi. Katika mambo aliyoyaficha ni Lailatul Qadr. Hakuna mtu anayejua Lailatul Qadr iko usiku gani katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ndiyo Lailatul Isra wal Mi'raj, hakuna anayejua wala hakuna hadithi sahihi inayoeleza kwamba Lailatul Isra wal Mi'raj ilikuwa katika tarehe kadhaa. Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali fi Lataif Al-Ma'arif anasema waruya biisnadi la yasih عن القاسم بن محمد أن الإسراء والمعراج كان في 27 من شهر رجب وأنكره إبراهيم الحربي. Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah anasema hivyo. Imepokewa kwa isnadi ambayo sio sahihi kwamba Lailatul Isra wal Mi'raj ni tarehe 27 ya mwezi wa Rajab, sio kweli. Wakadhalika Al-Hafidh Ibn Hajar, نقل الحافظ ابن حجر الشافعي عن دحية قوله وذكر بعض القصاص أن الإسراء والمعراج كان في شهر رجب وذلك كذب. الحافظ ابن حجر رحمه الله anasema wamenukuu kutokana na Dihya kwamba baadhi ya wanaosema visa wamesema kwamba usiku wa Isra na Mi'raj ilikuwa katika mwezi huu wa Rajab, na hilo ni urongo, sio kweli. Wakadhalika Al-Hafidh Ibn Kathir Abu al-Fida Ismail Ibn Kathir anasema maneno haya haya kwamba wale wanaodai kwamba Lailatul Isra ilikuwa ni usiku wa kwanza wa Ijumaa ya kwanza ya Rajab sio kweli. Haikuthubutu hadithi yoyote sahihi kuelezea jambo hilo. Na hata ikuthubutu tuseme kwamba haya imethubutu hadithi sahihi, pia hivyo hivyo Waislamu haijuzu kusherehekea. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wao ilikuwa ni aula kusherehekea jambo hili, mbona hawakusherehekea? Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim mbona hawakusema kwamba ni usiku wa kuamkia tarehe 27 ya Rajab? Halafu masufi wanaanzisha saumu siku hii, wanaamrisha wenzao wafunge siku hii ya Lailatu 27 ya mwezi wa Rajab, wanaamrisha watu wafunge saumu ya kibid'a. Allah haabudii kwa bid'a. Allahu la yu'bad bil bid'a wal ahwa. Allah anaabudiwa bima shara, kwa ibada alizoziweka yeye. Sio mtu ajiwekee ibada aseme ifanyeni ibada hii. Si ibada, ni uzushi. Kwa ndugu zangu Waislamu, tukio hili ni adhima, ni tukio kubwa, lakini hakuna hadithi sahihi iliyoelezea kwamba tukio hili lilifanyika katika mwezi kadhaa, katika tarehe kadhaa, mwaka kadhaa. Hakuna hadithi sahihi.
Kwa hiyo wajibu wetu ni kuamini tukio hili la Isra na Mi'raj na kupata durus na ibar kutokana na tukio hili, sio kusherehekea. Kwa ndugu zangu Waislamu, lazima tujue jambo hili. Masufi sasa hivi wanajitayarisha kwa kupiga pasi kanzu zao na kuamrisha watu wafunge wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna ibada ya saum ya kuamkia tarehe 27 ya mwezi wa Rajab. Hakuna ibada hiyo. Watuambie iko wapi hadithi sahihi, tuangalie katika maraje za sahihi za hadithi sahihi, tuangalieni iko wapi saumu hiyo. Wasijiekee vitu tu, hii ni ibada ya Allah. Wasijifanyie mambo tu. Ni hatari ndugu zangu Waislamu. Wanaamrisha watu ibada ambayo haipo. Tumeelezea wiki zilizopita kwamba mwezi huu wa Rajab walikuwa wakiuadhimisha watu wa kijahilia. Jana tu au juzi jana nilimsikia mmoja katika sufi akisema Mtume alikuwa akiuadhimisha mwezi huu na alikuwa akifunga siku nyingi. Mtu amesimama mbele ya msikiti anasema hivyo, na anasema hadithi katika Sahihi Muslim. Iko wapi Sahihi Muslim? Man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Kwa nini hamsomi hadithi hii ya Mtume sallam? Hamuogopi Allah? Mtume anasema man kadhaba alayya mutaammida falyatabawwa maq'adahu minan nar, mwenye kunizushia urongo kwa makusudi na ajichagulie mahali pake motoni. Baadhi ya maulama wanasema faqad tabawwa maq'adahu minan nar, ameshajichagulia mahali pake motoni. Huyo anayemzushia Mtume sallam urongo. Kwa hiyo jana tu nimemsikia mbele ya umma mtu anazungumza hivyo kwamba Mtume alikuwa akiuadhimisha mwezi huu wa Rajab na akifunga sana kuliko mwezi mwingine. Anasema hadithi katika Sahihi Muslim, urongo, kadhib. Kwa ndugu zangu Waislamu, hakuna hadithi sahihi inayoelezea kwamba tukio la Isra na Mi'raj lilitokea katika mwezi fulani wala tarehe fulani wala siku fulani. Hakuna hadithi sahihi, na ingekuwapo sisi tungeijua, maulama wangeijua, wangetufundisha, lakini hakuna. Vitabu vyote vya sahihi, vitabu vyote vya hadithi, hakuna hata hadithi dhaifu, hata hadithi dhaifu. Kwa ndugu zangu Waislamu, hili jambo masufi wanalipigia mbio kuanzia sasa, mbio kwamba watu wafunge, watu waadhimishe usiku huo, kama wana dalili. Kumbe wala dalili wala hujja, wanasema biduni hujja, wanasema bijahali. Ndugu zangu Waislamu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na ujinga, tunapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na bid'a. Fanasalu Maula subhanahu wa ta'ala biasma'il husna wa sifatihi al-ula an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.